Matajiri wapanda dau Yanga. Mabosi wa Yanga wamepania kupata matokeo mazuri ya ushindi katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo kwa kuongezea bonasi wachezaji wake. Yanga wanatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Katika mchezo huo, Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira ya kutoka kufungwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir ya nchini Tunisia. Mmoja mabosi wa Yanga amesema kuwa wameongezewa morali na hamasa ya kuwafunga Mazembe kwa kuongezea bonasi. Bonasi iliyowekwa awali kwa ushindi mchezo wa nyumbani ni shilingi milioni 250 na ugenini ni milioni 300 ambayo itagawiwa kwa wachezaji wote na viongozi la benchi la ufundi. Aliongeza kuwa kutokana na umuhimu mkubwa wa mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao utachezwa nyumbani, bonasi imeongezwa na kufikia milioni 300. Na nukuu maneno yao, tunataka kurejesha morali ya wachezaji na hali ya kupambana katika mchezo wetu ujao dhidi ya TP Mazembe. Kikubwa hatutaki kupoteza mchezo wote wa nyumbani kwa kuanzia mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Uzuri ni kwamba wachezaji wenyewe wanalifahamu hilo, kwani mara baada ya mchezo dhidi ya US Monastir wenyewe walikaa na kufanya kikao kizito na kukubaliana na baadhi ya majukumu yao kuhakikisha morali yao inaongezeka. Uongozi umeongeza bonasi kutoka shilingi milioni 250 na kufika milioni 300, alisema bosi huyo. Yanga kwa kupitia rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alizungumzia hilo juzi kwa kusema, kwenye timu yetu hatuna utaratibu wa kununua mabao. Utaratibu uliopo ni kutoa bonasi kwa ushindi, lakini safari hii kutakuwa na ziada, si ushindi peke yake, bali tutatoa bonasi hata kwa matokeo ya sare, kwa sababu mechi za kimataifa kupata sare ugenini ni sehemu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo tutakuwa na bonasi za aina mbili, bonasi kubwa kwa ajili ya ushindi, lakini pia hata kwa alama moja ugenini.